Basi kwa pointi ya tatu, acha tuseme pia juu ya muti mrefu, nao vile vile ni alama ya mwisho wa dunia. Tunaipata katika kitabu cha Daniel sura yake ya 4 ule mstari wa 12 na kuendelea, ambayo inasema tutaanza mbele kidogo, mstari wa 11. Muti ule ukakua na nguvu na urefu wake ukafika mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kutosha watu wote. Nyama za pori walipata kivuli chini yake, na ndege za anga walikaa katika matawi yake, na kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona na katika maono ya kila maono ya kichwa changu juu ya kitanda changu, na tazama, mlinzi na mtakatifu alishuka kutoka mbinguni, akalia na sauti nguvu akasema, kateni mti huu, kateni matawi yake, pukusheni majani yake na kusambaza matunda yake. Nyama waondoke chini yake na ndege katika matawi yake. Hata hivi acheni kisiki cha shina lake katika udongo, hata pamoja na kamba ya chuma na shaba katika majani mazuri ya shamba, na kipate maji kwa umande wa mbingu, na sehemu yake iwe pamoja na nyama katika majani ya nchi. Moyo wake ugeuzwe usiwe tena moyo wa mtu, na apewe moyo wa nyama, na nyakati saba zipite juu yake. Na hukumu hii imekuwa kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wajue ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa watu na kumpa mtu yeyote anayemtaka. Maneno haya yanamaanisha tena nini mpendwa? Ni maono, ni ndoto ambao tena Nebukadneza anaipokea, na ndoto hii ilikuwa ya kumtisha. Tumesikia namna gani aliona muti mrefu sana, na hii muti mrefu aseme kila nyama ya pori ilikia ugama chini ya hii muti. Ndege zote za dunia mzima zilikia tafutia chakula ndani ya hii muti. Lakini akasikia aseme mtakatifu mmoja akashuka, malaika akashuka akasema ile muti ikatwe, na wakati itakatwa baondoshe na matawi ya ile muti. Nyuma ya kuondosha matawi ya ile muti, ile shina baivike mkaba ya chuma na fedha. Usisahau ya kuwa mule mu video ya kwanza tumesema juu ya fedha, chuma, na hapa ni vile vile tena aseme ile mkaba ivikwe, ile shina ivikwe mkaba ya chuma na shaba, na isiongolewe ile kishina, kwa sababu kutafika wakati ambapo tena hicho kishina kitaondolewa na hiyo muti itaota tena. Andiko hii ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kuhusu Nebukadneza. Wakati Nebukadneza aliinuka juu ya Mungu, ikabidi kuwa Mungu amupeleke ndani ya pori kama mwenda wazimu na afanye huko miaka 7. Na baada ya hiyo miaka 7, wakati ufahamu ulimrudilia, sababu alikuwa ameinuka sana, na ikaomba Mungu amshushe, sababu Mungu hapendake watu wenyewe wanajiinua, anazoeka kubashusha mara mingi. Wakati amempeleka ndani ya pori, Biblia inasema kuwa baada ya hiyo miaka 7 Nebukadneza akarudiliwa tena akili za kimutu na akatambua ukubwa wa Mungu, Na ndipo tena Mungu akamrudisha kwa utawala wake. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, huyu Nebukadneza analinganishwa na taifa la Israeli ambalo ni Mungu ndiye alilichagua akaliweka na akaliinua kuliko mataifa mengine yote, ikakuwa taifa ya reference. Lakini wakati waliingiwa ndani kiburi, wakaanza fanya aliyokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndipo sasa Mungu akaona ni vema, kwa sababu wamemugeuka, wamemuasi, akawaondoshea mamlaka aliyokuwa amewapatia. Ndipo sasa akaruhusu Babiloni ikuje itawale juu ya Israeli. Nyuma ya Babiloni, Wamedi na Wajemi wakakuya tawala, lakini afadhali Wamedi na Wajemi kwa sababu ni kama vile walikuja kupumzisha mateso ya Babeli. Utawala wa tatu imekuja ni utawala wa Uyunani ama utawala wa Alexander Mkuu, nao imekuja tu kutawala juu ya Palestine. Na kwa ile wakati njo mtawala ambaye anaitwa Antiochus akafikia hata kiwango cha kuchoma nguruwe kwenye madhabahu ambacho ilikuwa ni kizila. Akachoma nguruwe ndani ya hiyo hekalu na akaitoa kwa mungu Zeus ambaye alikuwa mungu wa Kigiriki. Na nyuma ya pale utawala wa Roma nayo imekuja. Hii utawala wa Roma wakati imekuja imebomoa hata hekalu. Imebomoa hekalu. Na wakati imebomoa hekalu, bamekomesha ibada ya Mungu ndani ya hekalu na wamesambazwa. Sababu Biblia katika neno la Mungu, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kama hamtanitii, hii Yerusalema mnayoiona kwa sasa nitaifanya kuwa pango la mbweha. Na kwa kweli Mungu akaruhusu kuwa kupitia utawala wa Roma na hekalu ibomolewe mzuri mzuri. Makusudi ya Mungu ilikuwa ni kusema apitishe taifa lake mumagumu mpaka siku ili taifa litarudiliwa na ufahamu. Wakati litarudiliwa na ufahamu, ndipo tena Mungu atasimamisha utawala wake pamoja tena na hili taifa, sababu ni taifa teule ambalo Mungu alichagua. Tangu karne ya kwanza mbele ya Yesu kuzaliwa, Herode alijaribu kutengeneza tena hiyo hekalu ya zamani, lakini ile hekalu njo yenye wa mitume walienda kumuonesha Yesu ndani ya Mathayo 24 mstari wa kwanza. Na hiyo hekalu ndiyo Yesu aliwaambia kuwa hakutabaki jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Na hii njo ikafanya kuwa sasa kwa ile mwaka wa 70 baada ya Yesu, hii hekalu yenye Herode alijengaka ibomolewe na utawala wa Roma. Na baada ya kubomolewa kwa hiyo hekalu, umeelewa namna gani Mungu sasa amezimisha utawala. Ile ndio inamaanisha kukata ile muti. Yaani pia utawala wa Israeli Mungu anaukomesha kwanza. Lakini wakati amekomesha utawala wa Israeli, umesikia ndani ya kitabu cha Danieli kuwa huyo malaika akasema kishina kisiongolewe, lakini kivikwe mkaba wa fedha na chuma. Kwa nini kivikwe mkaba? Kusudi kisiote pale pale, na kusudi kile kishina kipate kuota kwa wakati ambao mkaba utaondolewa. Na sasa mpendwa, tunataka tukuoneshe namna gani sasa hiyo mkaba imeondolewa na namna gani kishina kimeanza tena kuchipuka. Sababu hata Yesu mwenyewe alituagiza katika vitabu vya Injili kuwa wakati tutaona muti umeanza kuchipuka, ni lazima tutambue ya kuwa nyakati zimekaribia.
Na wakati tuko tunataka kusema namna gani sasa hiki kishina kimeondolewa. Unajua wakati hekalu limebomolewa, Wayahudi walisambazwa, sababu ndio vile Mungu aliwaambia kama hamtanitii ndabasambarisha dunia yote mzima na mtakuwa watu wa kuonelewa. Na kwa kweli Mungu aliruhusu kuwa wasambae dunia yote mzima, na historia yao ikakuwa kama vile imevutikana. Ilipotimu mwaka wa 618 baada ya Yesu kuzaliwa, yani 680 après Jésus Christ, Waislamu wakaona ni vema wajenge msikiti. Wakajenga msikiti ambayo inaitwa Al-Aqsa. Nao walijenga kwenye mlima wa hekalu. Na wao wanasema ya kuwa hapo ndipo Muhammad wao alisimama wakati alipanda mbinguni, lakini haikukuwa hiyo ndio kusudi. Hii ilikuwa ni mahali patakatifu ambapo ilikuwa ni eneo ya ibada ya taifa teule, lakini sababu ya kuasi, Mungu akaruhusu waende katika kusambarishwa na Waislamu wakachukua hiyo eneo. Vile vile kwa mwaka wa 685, 685, kalifu mwingine mwenye anaitwa Abdal Malik akajenga ingine msikiti ambayo inaitwa Dome du Rocher. Ni kwamba moja inajengwa mahali hekalu lilikuwa na ingine inajengwa mahali sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inafanyika. Lakini hiyo eneo yote ambapo hizi misikiti mbili zinajengwa ndiko kunaitwa Al-Aqsa. Kwa Waislamu hiyo ni eneo takatifu ya tatu baada ya Maka na Medina. Na kujengwa kwa hii misikiti mbili na Waislamu walikuwa wanajua kuwa ni Kaaba ingine ambayo wameijenga katika mji wa Yerusalemu. Na hii ndiyo inaitwa tena kwa kauli ingine chukizo la uharibifu mahali patakatifu. Na wakati tunahesabia miaka ambayo chukizo la uharibifu linapaswa kukaa mahali patakatifu kulingana na kitabu cha Daniel, sababu wakati moja ilibidi malaika amweleze Daniel ni muda gani ambao chukizo la uharibifu litakaa mahali patakatifu. Wamoja wanahesabia chukizo la uharibifu mahali patakatifu tangu kubomolewa, lakini chukizo kukaa ni wakati Waislamu wamejenga sasa misikiti mahali ambapo Mungu alikuwa anaabudiwa, panajengwa sasa nyumba za kuitia mizimu na miungu. Hiyo ndio chukizo kukaa. Na kitabu cha Danieli sura 8 kwa hiyo mstari yake ya 13 inasema, halafu nilisikia mtakatifu mmoja akisema, na mtakatifu mwingine akasema kwa yule mmoja aliyesema, hata wakati gani maono juu ya sadaka ya kuteketezwa daima na kosa lile linalofanya ukiwa yatakuwa kwa kukanyangisha pahali patakatifu na jeshi? Akaniambia, hata magharibi na asubuhi 2300, halafu pahali patakatifu patasafishwa. Ni kwamba huyu malaika alimwambia mwingine malaika kuwa muda ambao chukizo la uharibifu litakaa mahali patakatifu ni asubuhi na magharibi 2300, 2300 nuits et jours. Asubuhi na magharibi 2300 inamaanisha siku 1150, sababu ile asubuhi na magharibi 2300. Wakati unaidivise par deux njo unapata nombre de jours, na wakati unadivise 2300 par deux unapata 1150. Ukifanya hesabu za tangu mwaka wa 680 utakutana kuwa hiyo miaka imeanguka kwa mwaka wa 2023. Kisabia miaka ya hiyo miaka 1150, hiyo siku 1150 tunailinganisha na miaka 1150. Ukitaka kupata hiyo hesabu tangu mwaka wa 680 mpaka 2023 kumeenea hiyo miaka 1150. Ni kusema muda ambamo tuko ndani kwa sasa ni muda ambao sasa hiyo misikiti inapangiwa kubomolewa kusudi Wayahudi wajenge hekalu lao la tatu mahali hapo. Namna gani sasa hiyo mkaba imeondolewa? Kupitia mapledoyer za bale ba savant benye banakuwa Ameriki, bamefanya mapledoyer kuoni, na tunajua kuwa ONU njo Ameriki. Zile mapledoyer zao zimefanya kuwa Palestine ambayo ilikuwa tayari udongo imekaliwa na Waislamu, kupitia zile plaidoyer ONU imewahesabia, imekubali kupatia Wayahudi sehemu kidogo ya udongo, na hii sehemu wakati wameipata bamepewa hapo hapo hata bendera drapo ya kujulisha kuwa hata ni sehemu kidogo, lakini wanawahesabia kuwa nchi. Na wakati ambapo walipata hiyo sehemu kidogo, wameanza vita, wamepanua mipaka, wamepanua mipaka mpaka umefika kiwango cha kupata udongo ya kutoshelea. Na hii imefanya kuwa sasa Wayahudi waliotawanyika wote wamekuja kusudi waanze kazi wapi? Hapo Yerusalema. Na hii ni mwaka wa 1946, mwaka mmoja tu baada ya kuundwa kwa yenye tunaita kwa sasa ONU. Na wakati sasa bamerudilia ibudongo, lakini bameenda kutana kuwa Yerusalema, sababu ndio kwenye misikiti mbili inajengwa, wameenda kutana kuwa iko vigumu baite mji mkuu, japokuwa kumejengwa misikiti mikubwa kama na hiyo, tena mahali ambapo hekalu lilikuwa limejengwa. Ndiyo maana wakaamua kuweka kapitale yao Tel Aviv. Ni wakati wa Donald Trump njo alitafuta kujaribu kurudisha kwa kingufu Yerusalema kuwa mji mkuu wa Israeli, lakini kwa sasa Yerusalema ni mji ambao unakaliwa kwa sehemu moja na Wayahudi na kwa sehemu mwingine Waislamu. Wala kwa nia na makusudi ya Waisraeli, Muislamu hangelikuwa na msikiti katika hiyo mji wa Yerusalemu. Na hiyo eneo ambapo hiyo misikiti mbili imejengwa imekuwa ni eneo ambayo inawekewa macho sana na Umoja wa Mataifa. Kwa nini? Kwa sababu ni hapo ndipo hekalu la tatu litajengwa, na baada ile hekalu la tatu kujengwa, ni hapo ibada ya sanamu ya kwanza itaanzishwa. Na sasa Waisraeli ndani ya vichwa vyao, Wayahudi kwa sasa wanafikiri kuwa hiyo misikiti wakati itabomolewa, wanajenga hapo hekalu. Ndani ya akili zao wanafikiri kuwa hiyo hekalu itakuwa imejengwa kwa utukufu wa Mungu. Wamesahau kuwa tayari hekalu la Mungu liko mbinguni na sisi ambao tunamwamini ndiyo hekalu lake. Ni kwamba Mungu hana mpango tena na hiyo hekalu, lakini hiyo hekalu ya tatu itajengwa sasa kwa ajili ya kutimiza nini? Maandiko. Na hawa Wayahudi sasa, hiyo eneo kwa leo ni eneo ambayo inakuwa katika mikono ya Umoja wa Mataifa.
Sababu tangu tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2014, mwenye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuwa anaitwa Ban Ki-moon, akatangaza kuwa hiyo eneo ambako hiyo misikiti mbili imejengwa inaitwa tangu sasa Patrimoine Mondial. Maana yake Umoja wa Mataifa ndio inakuwa mwenye hiyo eneo, na yeye sasa njo mwenye atapanaka ruhusa ya kubomolewa kwa hiyo misikiti kusudi hekalu la tatu lipate kujengwa. Na hapa kwenye niko nakwambia vyombo vyote vya kujenga hiyo hekalu vimekwisha kukusanywa. Kuna kibanda kinaitwa Institut du Mont du Temple, ndio yenye inahusika na maandalizi. Vyombo vyote vya ibada, vyombo vyote vya majengo, vyote vimekwisha kukusanywa. Inayobaki tu ni kubomoa hiyo misikiti na kujenga hapo nini? Hekalu la tatu. Na wakati hiyo hekalu ya tatu itajengwa, Wayahudi watakuwa wanafikiri kuwa wamewarudishia ibada yao, lakini wataenda kujikuta mwenyewe amewasaidia kujenga hekalu ni mtangulizi wa mnyama. Na wakati anamaliza kujenga hekalu ataanzisha humo ibada ya sanamu. Na hapo ndipo watatambua kuwa kumbe tulidanganywa. Na hapo ndipo sasa watakuwa ndani mwao na umuhimu wa kuamini sasa Yesu. Ndio maana Yesu aliwaambia, hamutaniona hadi wakati mtakaposema amebarikiwa yule anayekuja kwa jina la Bwana. Ni kwamba wakati Israeli imepewa bendera na imekubaliwa kuwa nchi hiyo, mkaba ya chuma na shaba vimeondoshwa, na pale kishina kinaanza ota. Manake taifa Israeli imekuwa kwanza nchi, lakini haijakuwa ufalme. Kishina kinaanza ota, kitageuka tena muti ule uliokatwa zamani, wakati Mungu atatawala juu ya hii taifa Israeli hapa duniani kwa hicho kipindi cha miaka 1000. Ndiyo maana mpendwa, uliposwa kutambua kuwa tuko munyakati za mwisho mwisho, sababu kishina mkaba imekwisha kuondoshwa kusudi kishina kitipuke, na baada ya kishina kutipuka, Mungu atakuwa amerejesha utawala wake juu ya taifa la Israeli. Lazima utambue ya kuwa Israeli ni horloge ya nyakati za mwisho. Wakati tunafundisha juu ya eskatolojia, tunaweka macho yetu sana hapo, kwa sababu hapo kuna mambo ambayo yatatimilika, na katika kutimilika yatakuwa yamefungua njia kwa kalendari ya nyakati za mwisho. Hapa kwenye tuko tunakuambia hiyo misikiti inalindwa sana na maskari. Hapa tarehe 9 mwezi wa 4 hii 2023, wakati zimoja Waislamu wamoja walijaribu waende wajifiche ndani ya hiyo misikiti kusudi wafanye mabaya wakiwa wamejificha ndani ya hiyo misikiti, lakini ikabidi jeshi ya Israeli iingie ndani ya hiyo msikiti kuwatimua wale watu humo, na ikaleta vurugo na mabomu zikapigwa. Hiyo eneo wako wanatafuta waangalie namna gani hiyo misikiti itaweza kubomolewa kusudi kujengwa hekalu la tatu. Na mpendwa, utambue ya kuwa majengo ya hekalu la tatu itakuwa ndiyo pointi ya mwisho kuhusu nyakati za kanisa. Maana katika hizo nyakati za kujenga hiyo hekalu kuna uwezekano kuwa kanisa linyakuliwe kusudi hiyo ibada ya sanamu ifanyike na bibi harusi amekwisha kunyakuliwa. Ndiyo maana uelewe mambo haya na utambue ya kuwa tuko katika nyakati za nyongezo. Habari nyingi tumezipokea kusema ya kuwa tayari Yesu yuko mlangoni, lakini watu wanazihaki. Watu wanafikiri kuwa ni zihaka, lakini watu watashtuka, parapande inawatokea kama watu wanaokuwa katika usingizi. Lakini neno la Mungu linatuambia katika Kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka neno la Mungu linatuambia kwa Luka 21:28, wakati maneno haya yanapoanza kuja, tazameni juu, mnyanyue vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Na ndipo akatuambia kwa hiyo mstari wa 34, mjiangalie mioyo yenu isipate kulemewa na ulafi na ulevi na masumbuko ya maisha haya, siku ile isije kwenu ghafula kama mtego, kwa sababu kama vile itakuja juu yao wote wanaokaa juu ya uso wa dunia pia. Lakini tazameni kila wakati mkiomba, mpate nguvu ya kukimbia maneno haya yote yatakayokuwa na kusimama mbele ya mwana wa watu. Mungu atusaidie sana. Mpendwa, acha tupunguze tukikujulisha kuwa kishina kimekwisha kuondolewa mkaba. Kusema tayari kalendari hiki kishina kuondolewa mkaba ni kama vile mchungaji wakati anakuwa ndani ya baraza amekwisha kumaliza ingilio. Sasa inahitajika sasa pointi zianze kujadiliwa pointi kwa pointi. Ni kwamba kalendari ya nyakati za mwisho tayari imekwisha kuanza kupekuliwa. Inayohitajika kwetu wateule, lazima tuwe macho, lazima tukeshe usiku na mchana, uwe tayari kwa wakati unaofaa, kwa sababu kwa wakati wote ule parapanda italia. Mungu akubariki na akujalie kuwa tayari na akupe neema, kupe neema parapanda inapolia, nafsi yako ikutwe ikiwa na pumzi. Asante, naamini tutaendelea kwa video zingine.